Heshima Mungu mbinguni na duniani. Sante kwa ajili ya ibada nzuri ambayo Bwana umetukubali mbele zako. Utukufu na heshima na nguvu vina wewe Mungu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Nimefurahi. Nitazungumza taratibu sana, lakini utaona mwitikio wa Mungu mkubwa kuliko nilivyofanya. Bwana asifiwe sana. Nazungumza taratibu sana na naweza nikatumia muda mfupi sana, lakini utaona utendaji mkubwa wa Mungu yamkini haijawahi kukutokea kwenye maisha yako wala katika historia yako. Haleluya. Haleluya. Haujawahi katika historia yako kuona utendaji huo utakaouona. Nataka nizungumze kitu kinaitwa muundo na alama ya kanisa. Alama ya kanisa. Nikiwa nimejenga somo langu katika mistari miwili au mitatu. Niombe sije wanaosoma vizuri au wazee wa kanisa anayesoma vizuri nisomee maandiko haya wakati watoto wanatoka nje. Wenzetu huwa ikifika saa hii wanatokaga nje, wana ibada nyingine huko ya kwao. Mathayo 16 mstari wa 18 na hadi wa 19 na Marko 16:15 hadi 18 na Wakorintho wa kwanza 4 na mstari wa 20. Somo au ujumbe wangu, muundo au alama ya kanisa. Ziko alama nyingi katika kanisa la Mungu ambazo ni alama za kanisa la Mungu, lakini mimi leo naizungumza moja tu, alama ya lazima katika kanisa. Kanisa popote lilipo lazima liwe na alama hii. Hii ndio alama ya lazima katika kanisa. Mathayo 16 mstari wa 18 na wa 19.
Biblia inasema sura ya 16 mstari wa 18. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Marko 16:15 hadi 18.
Marko 16:15 hadi 18, Biblia inasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Na ishara hizi katika kanisa zitaonekana.
Nasema, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya.
Hizo ni alama za kanisa. Wakorintho wa kwanza 4 mstari wa 20.
Maana ufalme wa Mungu hauwi katika neno, bali katika nguvu.
Maana ufalme wa Mungu hauwi katika bali katika nguvu. Alama kubwa sana ya kanisa la Mungu ni nguvu dhidi ya shetani. Hiyo ndio alama kubwa ya kanisa la Mungu, ni nguvu dhidi ya shetani. Kanisa la Mungu lazima liwe na uwezo, nguvu dhidi ya shetani. Popote ambapo kanisa la Mungu likikaa au likiwepo, likifanya kazi zake, shetani hawezi kufanya kazi zake, na kazi zake zinaharibiwa. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro. Kwenye neno Petro taja jina lako. Kwenye hilo andiko, kwenye neno Petro taja. Wangapi wananielewa nachokisema? Wangapi wananielewa nachokisema? Kwenye neno tu lile Petro, kwenye huo mstari weka jina lako. Kwa hiyo Yesu anasema ulisome alafu ukataje jina lako. Moja, wote mmefungua. Wote mmefungua Biblia. Ina maana kama unapenda tu kutaja jina, yale maneno hukuyasoma, sio wewe. Kwa sababu Petro anaambiwa nami, Yesu anasema nami, mimi Yesu nakuambia wewe Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Wewe Petro nitakujenga kuwa kanisa langu, nami nitakupa wewe. Sasa kwenye neno hilo, kwenye ule mstari wa 19, nami nitakupa wewe, usiweke neno wewe, unaita mimi. Bwana asifiwe. Alama ya kanisa la Mungu ni nguvu. Kwa nini? Kwa sababu ufalme wa Mungu hauwi katika siasa, hauwi katika maneno, hauwi katika porojo, hauwi katika hadithi. Ufalme wa Mungu ni nguvu. Haleluya, haleluya. Hebu soma sasa hilo andiko, nami nakuambia, hebu 1, 2, 3. Soma tu wale ambao hasa wanahusika na hili neno, kwamba kweli wao ndio watakuwa na nguvu za kushinda shetani. Yeye ambaye hatashinda sisomo, na ambaye anashinda atasoma kweli kwa kumaanisha kwamba yeye ndiye atakayeshinda. Wewe ambaye hutashinda sio kanisa, hata ukiacha. Yule ambaye ni kanisa la Mungu ndiye anayeambiwa hapa, alama ya kanisa la Mungu ni nguvu shetani. Hebu soma. Mauti, neno lililotamkwa kuzimu pale kwa Kiyunani, neno liliandikwa kwa lugha ya kwanza Kiyunani pale linawakilisha mauti. Haleluya, haleluya. Nguvu, kanisa la Mungu lina nguvu dhidi ya shetani, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo. Sasa wengi wamechukulia kwamba ni kule kupandisha kapepo kwa mtu kakufanya Jina langu watamdhibiti shetani, watamwamuru shetani, watamkataza shetani, watamzuia shetani, watamharibu shetani. Nguvu dhidi ya shetani ndio alama ya Mungu. Kusudi kubwa la somo hili ni hii: Mungu siku zote amekuwa akimuharibu shetani na kuzuia kazi zake na kuharibu kazi zake na nguvu zake kupitia watu. Kusudi la somo hili, Mungu siku zote anamuharibu shetani kupitia watu, na Mungu anapigana na shetani kupitia watu. Shetani anafanya kazi zake kupitia watu. Shetani anamwaga uzinzi kwa watu, wanakuwa wazinzi, ni kazi za shetani. Anamwaga hasira, watu wanauana, ni kazi za shetani. Anamwaga chuki, ni kazi watu kupitia watu. Hapa duniani kuna kazi za shetani, pombe ni kazi za shetani, lakini shetani hafanyi kupitia yeye, anafanya kupitia watu. Sigara ni kazi za shetani, hafanyi yeye, anafanya kupitia watu. Uchawi ni kazi za shetani, shetani anafanya kupitia watu. Wizi ni kazi za shetani, shetani anafanya kupitia watu. Mungu naye ana kazi zake duniani katika ulimwengu huu, na yeye anafanya kupitia watu, na watu wale wanaitwa kanisa, watu waliookoka. Mungu anawatumia. Wanasifiwe sana. Mwaka jana wakati nafundisha kongamano siku karibu ya mwisho, nilisema hivi, natamani Yesu achelewe kurudi. Natamani Yesu asirudi haraka duniani kuchukua kanisa, ili watu wa Mungu ambao ni kanisa waendelee kushibishwa nguvu za Mungu kupitia neno la Mungu na Roho Mtakatifu. Mabaya yatafungwa bila siasa, bila bunduki, bila maandamano, kwa neno la Mungu ambaye Mungu anatenda kazi kupitia watu, na silaha yao ni injili ya maombi. Injili ni uweza wa Mungu, ni silaha ya Mungu. Katika zile silaha za Mungu zilizoorodheshwa katika Waefeso 6 mstari wa 10, neno la Mungu ni silaha, upanga. Haleluya, haleluya. Ngoja nikupe, wakati tunaanza kuhubiri hapa kijiji, kulikuwa na waganga wengi sana, na makanisa kalikuwa kakionekana kanajulikana mpaka kwa sababu ni kanisa, hakuna makanisa. Lakini leo makanisa yanaendelea, waganga wanapotea, kwa sababu Mungu anafanya kazi kupitia kanisa. Haleluya! Kanisa lina nguvu kuliko uganga. Nimesema hivi, kusudi kuu la somo hili kumpa muamini kuelewa kwamba Mungu hupambana na mashetani kupitia watu walio wake ambao wanawaita kanisa. Wale tuliokuwa kwenye somo hili niliwaonyesha miungu 10 ya Misri ilivyopigwa.
Kama unataka uelewe nilikuwa nazungumza nini, soma Kutoka 12:12. Mungu alisema hivi, ninyi mtakapomuua yule mwanakondoo na kufanya ile Pasaka, mimi nitapita usiku na nitakachokuwa nafanya katika ile miujiza na maajabu, nitakuwa napambana na miungu ya Misri. Soma sasa, mbona msomi tena? Mbona mnaduaa? Na nyinyi? Kutoka 12 Mungu alikuwa anatangaza kwamba hiki ninacholiambia kanisa lifanye. Mimi naliambia tu nifanye ibada ya Pasaka. Ibada ya Pasaka itasababisha mimi nitapita kufanya mambo fulani. Lakini hayo yatamaanisha nini? Nitakuwa napigana na miungu iliyoko Misri. Soma.
Biblia inasema, nami nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa wanadamu na wa wanyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri.
Hili tendo nitakuwa nafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Miungu ya Misri inatumikiwa na wanadamu, na Mungu anawaita wanadamu waharibu ili Mungu aharibu miungu ya Misri. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sina muda wa kusoma, unaweza ukasoma na Kutoka 7:1 hadi 5. Kanisa la Mungu ni lazima liwe na nguvu kwa sababu saba zifuatazo. Sababu kuu saba za lazima kanisa la Mungu liwe na nguvu. Sababu kuu saba za lazima kanisa la Mungu liwe na nguvu dhidi ya shetani. Sababu ya kwanza, ufalme wa Mungu hutekwa kwa nguvu, hutangazwa kwa nguvu, na wanaouteka lazima wawe na nguvu, na watekaji wapatao ufalme lazima wawe wenye nguvu. Kwa kanisa linalobeba ufalme wa Mungu lazima liwe na nguvu. Wakati mwingine Yesu akaufananisha ufalme wa Mungu na divai mpya. Hebu nisikilize. Ufalme wa Mungu umefananishwa na nini? Divai mpya. Biblia inasema hivi, divai mpya haiweki kwenye viriba vikuukuu. Kwa nini? Itavipasua. Vimechakaa, havina nguvu, havitastahimili nguvu ya divai mpya. Nguvu ya divai mpya inatakiwa kuwekwa kwenye divai mpya. Maana yake nini? Ufalme wa Mungu ni divai mpya, na wanaoubeba lazima wawe divai mpya. Wawe viriba vipya. Sababu ya kwanza, kwa nini ni lazima kanisa liwe na nguvu? Kwa sababu ufalme wa Mungu hutekwa na wenye nguvu. Mathayo 11 mstari wa 12.
Mathayo 11.
Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu.
Biblia inasema
11:12.
11:12 Biblia inasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka.
Sababu ya kwanza, ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu na wenye nguvu ndio wanauteka. Sababu ya pili, nataka niende haraka sana leo. Sababu ya pili, kwa sababu kanisa liko vitani. Humu kuna wanajeshi humu. Ukiwaambia wanavyo wa interview watu wanaoingia jeshi, hawataki hata kama ulipata kovu ukafanyia operation. Kwa nini? Lazima uende jeshini. Mtu anayetakiwa kwenda vitani hatakiwi kwenda ana magonjwa magonjwa. Anafia kwenye training tu. Vitani hata hiyo. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe. Kati ya kazi za ajabu duniani mojawapo ni kazi ya kijeshi. Bwana asifiwe sana. Daktari akienda kusoma anaanza kupasua chura. Sawa? Anapasua vyura, mijusi. Lakini mwanajeshi unajifunzia kweli kwenye mwili wako mwenyewe. Kama kufa ufe kweli kwenye zoezi. Lakini kwenye udaktari unaanza mara vyura, mara mijusi, na siku unaenda kujaribisha. Sasa bahati mbaya kwenye jeshi hakuna vita ya majaribio. Kuna kundi moja walikuwa wanafanya comedy, wakawa kwenye mchezo wao wa comedy wakasema, mbona mechi zote Tanzania duniani kote vilabu vyote vina mechi za kirafiki, kwa nini jeshi letu la Tanzania lisitafute vita ya kirafiki? Sijui kama unakumbuka. Kwa sababu kanisa kihalisi liko vitani. Shetani, ukisoma Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15, Mungu anasema mko vitani. Wewe unatakiwa kuponda kichwa, wewe ni shetani aponde kisigino.
Mwanzo 3:15.
Hata sisomi huko leo. Ninasoma tu andiko la Wakorintho wa pili 10:3-6. Wakorintho wa pili 3:10-6. Hilo silisoma. Maana na maandiko mengi, nataka nisome andiko moja moja tu.
Wakorintho wa pili 10:3-6. Ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zinaweza katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila elimu, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Tena
ingawa tunaenenda katika mwili kanisa, lakini tumo vitani. Kwa sababu ya pili, kwa nini lazima uwe na nguvu? Kwa sababu kule tu kuokoka uko vitani. Shetani anakukasirikia. Lakini tuna silaha zinazoangusha kila silaha. Sababu ya tatu, na kwenda haraka. Sababu ya tatu, kwa sababu adui wa kanisa ni adui wa Mungu na ana nguvu. Sababu ya tatu, kwa sababu adui wa kanisa na adui wa Mungu ana nguvu za upinzani. Shetani ana nguvu. Utasoma Marko 3:27. Marko 3:27. Leo nimesema sihubiri, naongea mambo haraka haraka tu tukafanye tangazo rasmi au tamko rasmi ambalo Mungu amenituma nilifanye kwenu.
Marko 3:27. Kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vitu vyake, asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake.
Hawezi mtu, nisikilize vizuri hapo, kwenda kwenye nyumba ya jitu lenye nguvu ukachukua vitu ndani yake, mpaka uwe na nguvu ya kulidhibiti lenyewe ulifunge, ndipo utavichukua vitu vilivyomo ndani yake. Neno hilo Yesu amelisema kutokana na nini? Nisikilize vizuri, usisome wewe, nisikilize tu. Neno hilo Yesu amelisema kutokana na nini? Anasema jitu lenye nguvu huwa halinyang'anywi mali zake mpaka aje mtu mwenye nguvu kushinda lenyewe alifunge kwanza. Neno hilo alilisema Yesu kutokana na watu wa Mafarisayo, Masadukayo na Wayahudi Kusema kwamba huyu Yesu ana pepo mkubwa kuliko pepo wote, ana pepo lenye nguvu kuliko pepo wote. Kwa nini? Mbona anawatoa hata mapepo hatari? Yesu ndiye akawaambia kwamba kama mnaona pepo wenye nguvu na nguvu zao, watu waliowateka nimewafungua, maana yake aliyekuja juu ya pepo wenye nguvu ni mwenye nguvu kuliko pepo. Kwa sababu ya tatu, kumbe shetani ana nguvu, lazima unapomwendea Mungu akutie nguvu. Ndio maana tunapookoka tunapokea nguvu kwa ajili ya kumkabili shetani. Sababu ya nne, ina haraka sana. Sababu ya nne, kwa sababu kazi ya Mungu inafanywa kwa nguvu. Sababu ya nne, kwa sababu kazi ya Mungu haifanywi kilegezi. Na mtu anayefanya kazi ya Mungu bila nguvu, Biblia inasema amelaaniwa. Bwana asifiwe. Ngoja niwaambie, waulizeni kina mama Kazoka, kina mama Mchome hapa. Nyinyi mmefika kanisa limekuwa wale. Mama Mchome na mama mmoja anaitwa Mama Barnaba yuko Tanga. Walikuwa wanatoka hapa wanaenda Temeke Stereo kwa mguu ili tupate kujenga kanisa. Wanaenda kununua mihogo, wanarudi kwa mguu, wanakuja wanakaanga, wanauza ili wapate mchango, kwa sababu kazi ya Mungu inahitaji nguvu. Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8. Lazima kanisa liwe na nguvu kwa sababu kazi yenyewe inahitaji nguvu. Na nguvu yake sio ndogo, sio ya kawaida, na wala sio nguvu tu ya fedha, na wala sio nguvu tu ya afya. Ni nguvu za Mungu ndio kazi ya Mungu inafanyika. Upinzani mwingi dhidi ya kazi ya Mungu. Hawa wanastahili kukaa hapa mbele. Wanasifiwe. Wakiitwa wazee wa kanisa inastahili, wamefanya kazi. Matendo ya Mtume 1:8.
Biblia inasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, ili muweze kwenda kuwashuhudia watu wasiomkubali Yesu. Wana dini zao, hawataki kuletewa dini mpya, hawataki kuambia juu ya dhambi zao. Dhambi zao ukizigusa wanasema haki za binadamu. Haki za binadamu zinaenda mahakamani, kwamba kanisa linaingilia haki za binadamu, linasema pombe ni dhambi, unakwenda mahakamani. Lakini kwa sababu ya nguvu ya ufalme tutasema bado pombe ni dhambi. Haki za binadamu wanasema, na hawa haki za binadamu mimi nawaulizaga, hivi mnaelewa maana ya haki za binadamu? Kweli nilimhoji mtu mmoja wakati nina kikao na maaskofu pale Temeke, wakasema mwenyekiti wa baraza la maaskofu wanaomba kuonana na watu wa haki za binadamu. Nimuuliza, hivi nyinyi haki za binadamu mbona mimi naona hamzitambui? Kwa sababu kila ambacho ni kibaya nyinyi ndio mnasema haki za binadamu. Mtu anayekamatwa ana mkono wa albino kaua, tukitaka mahakama imhukumu na yeye anyongwe, nyinyi mnasema haki za binadamu. Yeye haki za binadamu kuua wenzake. Sasa Tu umeharibu haki za binadamu. Sikiliza, ni kwa sababu ya kutendea kazi lazima kanisa liwe na nguvu, na nguvu yake sio ndogo. Ndio maana hawa walipojiwa na Roho Mtakatifu ili wawe mashahidi, walikata vichwa, waliambiwa tunawapa nafasi, mkubali kukataa, muache kuhubiri ya kwamba Yesu anaokoa, ya kwamba Yesu amefufuka, kwamba jina la Yesu ndiyo jina pekee listahili watu kumwona Mungu. Wakasema hivi, mambo ambayo jicho letu limeiona na mikono yetu imepapasa, hatutaacha kuyanena. Huyo Yesu Mungu alimdhihirisha kwetu, kwa sababu wametiwa nguvu ndani yao ya kushinda hayo. Lazima bi yake kwenye hiyo namba 4, andika bi yake, kwa sababu kazi ya injili ni kubwa mno. Bi yake andika hivi, kwa sababu kazi ya injili ni kubwa mno, kwa mujibu wa Mathayo 24 mstari wa 14. Kama unaweza kusoma haraka, Mathayo 24:14. Ukubwa wa kazi, lazima kanisa, kazi ya kanisa duniani ni kubwa mno, lazima kanisa liwe na nguvu.
Biblia inasema tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Kazi ya kanisa inabidi mpaka kila mtu aambiwe, kila mtu, bila kujali ni nchi ya dini gani, hata nchi zisizo za Kikristo, lazima tukamseme Yesu. Ukubwa wa kazi, lazima tupewe nguvu. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukaandika na hiyo Mathayo 28 mstari wa 19 na 20, lakini naenda namba 5. Sababu ya 5, kwa nini kanisa lazima liwe na nguvu? Kwa nini kanisa? Sababu ya 5, kwa sababu Mungu hafanyi kazi na vitu vinyonge. Kwa sababu Mungu hafanyi kazi na vitu vinyonge. Na kufanya kazi kwa unyonge ni laana. Hapa ninaona hata maandiko kusoma nisome, nitayataja tu kwa haraka haraka. Katika Ufunuo Biblia inasema hakitaingia chochote kilicho kinyonge. Lakini pia anasema afanyaye kazi kwa kazi ya Mungu kwa ulegevu amelaaniwa. Lakini pia Mathayo anasema kazi ya Roho Mtakatifu ni kuondoa udhaifu na unyonge. Sababu ya sita, kwa sababu Roho aliye ndani yetu ana nguvu. Roho aliye ndani yetu ana nguvu. Utaandika Matendo 1:8 na Mathayo 12:24, sisome hapo. Sababu ya saba na ya mwisho kwenye hizi sababu, kwa sababu Mungu mwenyewe ni Mungu mwenye nguvu. Muda wa kuyasoma maandiko hasitoshi, nisome moja, lakini liandike hili la muhimu, Kutoka 3:19 hadi 20, lakini nisome Isaya 9:6. Nisome tu Isaya 9:6, lakini la muhimu sana liandike Kutoka 3:19 hadi 20, kwa sababu Mungu mwenyewe ni mwenye nguvu. Na ukisoma katika, unaweza kusoma na katika ile Hesabu 23.
Isaya 9:6, Biblia inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na Wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani.
Jina lake anaitwa Mungu mwenye nguvu. Katika Kutoka 3, Kutoka 7, Kutoka 4 anasema mimi ni Mungu mwenye nguvu, na kwa ishara zangu nitazifanya kuwa kuu mno maajabu, na kwa mkono wangu wenye nguvu nitayatoa majeshi yangu katika nchi ya Misri. Haleluya, haleluya. Sikiliza, Mungu hawezi akawa na kanisa dhaifu. Mungu ana kanisa lenye nguvu dhidi ya shetani. Kama ningepata muda wa kuzisoma hizi Kutoka, anamwambia Musa, sikiliza Musa, nielewe ninavyokuambia ndani yangu Musa, nielewe ninachotaka. Nenda wewe kwa Farao ukasimame mbele yake, sema Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo amewajia watu wake waokoe kwa mkono wenye nguvu. Sitawaokoa kilegevu, nitatumia nguvu kuwatoa humo ndani. Kwa nini? Kwa sababu mimi ni Mungu mwenye nguvu dhidi ya miungu yote. Akienda kuzungumza juu ya uwezo wa shetani katika kazi zake zote, Mungu husimama, na Biblia inasema macho ya Bwana hukimbia kimbia kila mahali ili apate kujionyesha ya kwamba yeye ana nguvu. Moja ya shauku ya Mungu, anakimbia kimbia, macho ya Mungu yanatembea duniani, yanatafuta mtu ambaye atasababisha ajionyeshe kwa aina zote za kazi za shetani, kwamba Mungu juu ya kazi za kipepo yeye ana nguvu. Mambo machache nizungumze hapa. Natamani nikuambie kwamba Mungu ni Mungu mwenye nguvu, hatakuwa na kanisa lisilo na nguvu. Na hata malaika walioko mbinguni wote wana nguvu. Biblia inasema nikamwona malaika mwenye nguvu akasimama akahubiri, mguu wake mmoja akakanyaga baharini na mguu mwingine akakanyaga nchi kavu, akatangaza, kwa sababu Mungu hutumikiwa na vyombo vyenye nguvu tu. Kanisani Mungu hatembei na watu wenye imani legevu, na ndio maana Yesu alipopaa juu akamimina Roho Mtakatifu kwa wanadamu, ili Roho Mtakatifu ndani ya maisha ya wanadamu alete nguvu za kiungu, ili watembee katika nguvu za Mungu, ili shetani akija akizania ni wanadamu aliyowaangusha bustani ya Edeni, akifika kutewa na nguvu za Roho Mtakatifu. Wanaweza wakasema lolote juu ya shetani. Na naomba niseme mambo machache haya. Njia ambazo Mungu hutumia kumharibu na kumshinda shetani katika ulimwengu huu. Njia anazotumia Mungu kumharibu na kumshinda shetani. Namba moja ni kuiondoa dhambi. Namba moja ni kuiondoa dhambi kwa watu. Shetani analeta dhambi kwa watu, Yesu anaondoa dhambi kwa watu. Wakati watu wanaeneza dhambi, wanasimama watakatifu wenye nguvu za utakatifu, wanaikemea dhambi na watu wanaondolewa dhambi. Katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 2 hadi wa 9, lakini tukizingatia sana wa 5. Katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 2 hadi wa 9, lakini tukizingatia mstari wa 5.
Biblia inasema, lakini mimi nikitoa pepo Kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia.
Kama mimi natoa pepo, alama ya kanisa la Mungu lazima liwe na nguvu dhidi ya pepo, ili tuone ufalme wa Mungu pale Mungu anatawala. Ninasikitika nikionaga watu kwamba pepo analipuka, tuko kwenye ibada, pepo analipuka, halafu watu walio karibu naye wanampisha. Humo ndani kuna ufalme wa Mungu. Eh? Humo ndani kuna ufalme wa Mungu. Mwenye ufalme wa Mungu akilipuka pepo ndio anasema naam. Utatambua ndani yangu kwamba kuna ufalme wa Mungu. Umejipendekeza hapa. Subiri sasa. Tena kama sisi wakati tunaokoka tuliokoka wokovu ule wa moto. Mwambie kwanza advertise, ruka ruka kwanza. Bwana asifiwe sana. Siku moja nakumbuka tulikuwa tunakemea, wenzangu wanasema, wewe shida yako unakimbiliaga kumtoa tu. Mpe adhabu kwanza. Sasa wanasema na kuchapa kwanza fimbo. Chapa. Anapiga kelele, wenyewe wanaona sifa, si mimi na ufalme. Yaani vijana wana mambo. Sasa wewe fimbo, kwa sababu unapoamuru kwa jina la Yesu ukisema na kuchapa fimbo, malaika anaachilia kiboko kweli. Sasa wale wanafanya kama masiara tu, wanafurahia. Ngoja mimi za kwangu bado tatu. Kwa jina la Yesu kiboko. Sasa mtu akiangalia anaweza akafikiri kama masiara fulani. Sasa mimi natoka kwa jina la Yesu, toka pepo. Wewe unatuharibia. Subiri kwanza tumwazibu, kwa sababu ndani yao wana nini? Wana ufalme. Ndio maana Yesu anasema kwamba mimi nikitoa pepo, jueni ya kwanza ufalme wa Mungu umewajia. Dhana ya ufalme wa Mungu ni uwezo ndani ya mtu kuharibu pepo. Pepo kama ameleta ndani ya mtu tabia, ukimwambia Mungu akitoka anatoka na ile tabia. Kama ameleta ugonjwa, ukimwamuru anatoka na ule ugonjwa. Ndio maana Biblia inasema, Yesu akasema, ewe pepo bubu na kiziwi, na kuamuru toke. Anasema akatoka yule pepo na yule mtu akanena na kusikia. Sasa wewe ndani yako una nini? Eh? Bwana asifiwe sana. Vijana, mimi nimekuwa mwenyekiti wa vijana kwa muda mrefu. Siku nyingine nilikuwa na kazi sana ya kufundisha vijana. Usiku saa 8 mapaka nalia, wanaweka twende twende twende. Wanaanza, nyinyi paka kama ni wa kichawi kwanza mkatike mikia. Sasa mkiwakata mikia inawasaidia nini? Yaani wao wanajivunia tu nini? Mamlaka ndani yao. Wanasikia fahari. Nakumbuka nilikuwa na kijana wangu mmoja alikuwa mtundu sana, anaitwa Gaspar. Anasema nataka niwatesti kama ni wachawi. Ambia wanipeleke nyumbani kwa mchawi mwenyewe, mimi na shida naye. Kwa jina la Yesu. Na kweli na yeye Mungu alimpa neema yake. Akamwambia niongozeni nyumbani kwenu. Wale paka anawafuata. Wamefika mlangoni waanza wako watatu. Kaambia wewe mama fungua humo ndani. Akafungua kweli yule mama wa watu. Alafu anamwambia hawa paka ni wanani? Wakongo. Wanafanya nini? Wewe inakuhusu nini? Nasema nataka uniambie. Sasa yule bibi naye kwa sababu naye ana ufalme akasema unataka ujue wanafanya nini? Basi utanitambua. Sasa na mimi nataka nikutambue. Kijana alikuwa anaitwa Gaspar, alikuwa mtundu sana. Yule bibi akaanza kweli kufanya manyanga yake. Na yule Jana amekazana kwa jina la Yesu leo hapa mpaka kieleweke. Mwisho yule bibi akaanza kutapika. Kumbe uchawi wake alimezaga hirizi ya kumezeshwa. Akashangaa inatoka. Kaitapika ile hirizi. Pale pale. Dhana ya ufalme ni kuwa na uwezo dhidi ya kazi zote za Ibilisi. Na mwisho nimalize kwa kusema hivi. Kila kazi za kipepo, za kichawi, za majini, za mizimu, tunaposhughulika nazo, maana yake tunaleta ufalme wa Mungu, tunaondoa ufalme wa giza. B, kutenda miujiza ni kudhihirisha ufalme wa Mungu. Na miujiza ni alama ya nguvu ya kanisa la Mungu. Matendo 2:26, 22. Yesu alidhihirishwa na Mungu kwa ishara na maajabu. Matendo 2:22.
Matendo 2:22 Biblia inasema, enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama ninyi wenyewe mnavyojua.
Haya mambo kama utayapanga vizuri yatakusaidia sana. Ishara na maajabu ni alama ya nguvu za Mungu katika kanisa. Ndio maana nikasema hivi, kanisa lazima liwe na nguvu kwa sababu hapa linapokaa duniani kuna vitu vingine linahitaji kuvitenda kwa nguvu za ishara na maajabu. Vingine haviwezi kutendeka kwenye vitu vya kawaida. Yesu Mungu alimdhihirisha kwa ishara na maajabu. Kanisa la kwanza waliogopwa, walitetemekewa, na kanisa lilikuwa na adabu na walikuwa na hofu, na watu wa nje walikuwa wanaliogopa kanisa kwa sababu ya ishara na miujiza. Matendo ya Mitume 2:43. Nimeambia leo nataka nisihubiri, nataka nikupe vitu vya msingi tu. Matendo 2:43.
Biblia inasema kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume.
Matendo 5:12 hadi 13. Kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi zilipofanywa na mitume, watu wakajaa hofu.
Matendo 5:12. Na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu, na wote walikuwako kwa nia moja katika ukumbi wa Suleiman.
Umemaliza?
13. Na katika wote wengine hapana hata mmoja aliyethubutu kuambatana nao, ila watu waliowadhibisha walioamini wakazidi kuongezeka kwa Bwana, wengi wanaume na wanawake. Hata ikawa
Ishia tu hapo. Nini anasema? Kuna mambo yanayosema kwamba hofu ikawashika. Jambo la kwanza, kifo cha Anania na Safira kilisababisha kanisa liwe na hofu. Kifo cha tulipomaliza Ijumaa hapa maombi ile saa 1 tumetawanyika. Mimi nikasema siku zote hatujalala, nilale mapema. Kumbe Roho Mtakatifu naye ana ajenda zake. Nilienda kulala kama saa 4 tu mapema nikalala. Imefika saa 6 mle kwenye ndoto, nikawa kwenye ndoto, nilikuwa nasikia mtu analia, wananiua, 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 wananikaba kwenye ndoto. Sasa mimi nikawa naenda nimwangalie huyo ninayeenda anayepiga kelele. Wakati naenda nakutana na mtu lingine tu linakuja mbele yangu. Sasa Nasikiza sauti inapotoka, alafu nikimwangalia huyu ni kama ananizuia nisiende kumsaidia yule anayelia. Nikamwambia wewe usikii mtu anayelia, kwani wewe unafanya nini? Kabla hajafanya hivi, nikatoa ulimi hivi. Ulimi ukatoka, yaani kama nataka kunirushia ulimi. Sasa kumbe wewe ndio muuaji. Na nikatamka tu kwa jina la Yesu na kuua. Nilipotamka hivi, alikuwa na umbo la kibinadamu, akadondoka pa. Akaanza kutambaa kama nyoka. Na ulimi anatoa. Nikasema kumbe wewe muuaji. Linasema ndio mimi. Nasema sasa nikaweka mkono wangu na kumbuka niliweka vidole hivi. Eti niko kule mimi natumia mikono yangu kulikaba. Nipo likaba kweli likafa. Sijaligusa, niko mbali, lakini natumia mikono kukaba. So nilianza kupiga kelele pale kitandani, na nilipiga kelele mpaka nimeamka narusha hadi mikono na miguu napambana. Na kweli napiga makelele kabisa ya kweli kweli. Machozi yamejaa na makamasi na nena kwa lugha. Na ni mpaka nimeamka naliona lipo kweli. Linataka kuua mtu. Nikaliua. Hiyo ndiyo alama ya kanisa. Ndio maana nina uhakika kuna miujiza mingi inakwenda kutokea. Kuna roho tumeziua, niliwaambia wao ile juzi. Kuna roho nilikuwa na niliwafundisha ile Luka inasema nimewapa amri ya kukanyaga nyoka. Niwafundisha maana ya nyoka na nge. Ni roho zile hatari zenye kuleta matokeo ya haraka mabaya na yenye nguvu. Ndio tafsiri ya nyoka na nge. Sasa nilikuwa natembea kama nyoka. Nikaliua kweli. Na limekufa kweli. Na yule niliyetaka kumuua hafi kweli. Na kweli amepona. Hiyo ndio alama ya kanisa la Mungu, nguvu dhidi ya utendaji wa shetani ulio halisi leo. Kanisa la Mungu lazima liogopwe na wachawi, na anasema na wengine wale ambao sio kanisa hawakuweza kuambatana nao, waliogopa kwa sababu ukijiingiza walikufa. Naomba usimame ninapozungumza.
Nenda malaika wa moto, nenda karote limewagika, kalida rush roho miliko roho sore roho roho malaika wa Mungu atembee na wewe sasa, ayachukue maombi yako katika jina la Yesu Kristo. Roho liko
Katika maisha yako hapo ulipo kuna Mungu amekutendea. Hapo ulipo ninaona Mungu amekutendea. Utaona vitu visivyo vya kawaida na utetezi wa ajabu usio wa kibinadamu. Baba, ninalibariki neno lako katika masikio na moyo, roho na nafsi ya kila mtu aliyesikia. Kwa kuwa Mungu umenena na umetenda. Ninaushukuru mkono wako wenye nguvu ulioonyesha halisi kwenda kutenda kwa watu hawa. Ninakubariki katika jina la Yesu. Amen.